Wapendwa, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo na linaonyesha waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuumba vitu vyote, mwishoni alimuumba mwanadamu na akamkabidhi vile ambavyo alivyoviumba ili apate kuvitawala. Kumbe cha kwanza kuna kazi ya uumbaji ambayo imetendwa na Mungu, na kingine ni kwamba hivyo ambavyo vimeumbwa mwanadamu anaambiwa kwamba avitawale. Kumbe ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu alifanya kazi kama yeye ambaye hapungukiwi na kitu alifanya hivyo. Je, sisi ambao ni wanadamu hatupasiki kufanya kazi? Tunapaswa kufanya kazi, tunapaswa kufanya kazi, tunapaswa kuwajibika. Na alimkabidhi mwanadamu hivyo vitu ili avitumie vizuri, viwe faida kwake. Kwa hiyo mwanadamu anapotumia vyema vile ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi, inakuwa ni kwa ajili ya faida yake yeye mwenyewe. Lakini mwanadamu atumia vibaya vile ambavyo Mwenyezi ameumba, maafa yako kwake huyu mwanadamu. Ndugu zangu, tujifunze kuwajibika. Katika wakati tunaanza ibada ya misa, mwenyekiti wa UWAKA alitoa nia za misa, na mojawapo ya nia za misa ni alisema kuombea vijana, yaani kuombea sijui mtoto wa kiume kwa sababu inaonekana amesahaulika. Alisema hivyo, kuombea mtoto wa kiume ambaye amesahaulika. Na kusahaulika kwa huyu mtoto wa kiume, basi na madhara yake yanaonekana waziwazi, yanaonekana waziwazi kwamba basi wako vijana wengi ambao wanakaa tu bila kuwajibika, wanakaa tu bila kuwajibika, wengi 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 sana, hawajishughulishi, kwa sababu angekuwa ameonwa vizuri na kusaidiwa, basi huyu angekuwa anawajibika. Lakini kwa sababu amesahaulika, anakaa tu. Na ndio maana utakuta vijana wengi, wavulana wengi wamekaa kwenye vijiwe, wanaita si vijiwe nini, wapo tu, hawajishughulishi, wanacheza labda michezo fulani hivi, na siku inapita hawafanyi kazi. Angekuwa amekumbukwa vizuri na kulelewa vizuri, angekuwa anawajibika na kujipatia kipato. Na hivyo inasikitisha kwa mfano kuona kijana miaka ya labda 20, 25 mpaka 30 na ana mikono yote miwili, ana miguu yote miwili na macho, yani vyote viungo vyote anavyo vya kumwezesha kuwajibika, lakini bado yupo katika bado yupo na wazazi wake na bado anategemea wazazi wake kwa kila kitu, kwa kila kitu.
Hayo ni madhara ya kusahaulika kwa huyu mtu kijana mvulana. Kwa hiyo mzazi anahangaika kufanya nini? Mzazi amhangaikie huyu miaka 25 mpaka 30, ambapo huyu angekuwa amekumbuka mapema na kusaidiwa, angekuwa ni yule ambaye anawajibika. Kwa hiyo asingekuwa anategemea mzazi wake tena. Utakuta huyo sasa ndiye anayesaidia nini wale wazazi. Inaleta uchungu kabisa uone kijana mvulana miaka 25 30 yuko pale nyumbani na anasubiria mama yake ampikie chakula sina nini. Inasikitisha sana sana, kwa sababu basi alisahaulika na mambo yamekuwa hivyo. Vijana wavulana wapo wapo tu. Mwenyezi Mungu alifanya kazi kuendana na maandiko matakatifu. Sisi pia tunapaswa kuwajibika. Pia tunapaswa kuwajibika, kujitahidi kadiri tunavyoweza. Sikae kae tu, tufanye kazi na tupende mazingira yetu. Baba Mtakatifu Francisco alitoa waraka Laudato Si ambao ulituhimiza kufanya nini? Kupenda mazingira yetu, sababu hapa duniani, hapa ndi petu, ni mahali petu. Tunapopatunza vizuri, basi na mazingira haya yanatutunza vizuri, tunaishi vizuri. Lakini tukiyachezea inakuwa ni maafa. Kwa hiyo ukipenda mazingira yenyewe yanakufanya yanakufaidisha. Tukichapa kazi kwa kutunza mazingira yetu, basi faida ni kubwa. Yule anayeangamiza ni maafa. Chukue tu mfano kwa mtu ambaye ana nyumba yake, alafu kulikuwa na miti, kama kukatakata miti na kadhalika. Baadaye inatokea upepo mkali. Upepo mkali utaharibu nyumba yake. Lakini yule ambaye alikuwa anapenda mazingira akaotesha miti, upepo mzuri, upepo mkali ukija, basi hauwezi kufanya nini? Kudhuru nyumba yake. Miti ile itakuwa imekinga. Kwa hiyo unapoboresha mazingira yako katika mfumo huo, unajikuta kwamba na mazingira yenyewe yanafanya nini? Yanakutunza. Unapata na kivuli, unapata na matunda, unapata na vitu vingine ambavyo vyakusaidia. Kama Mwenyezi alifanya kazi, na sisi pia tuchape kazi. Chape kazi kabisa kabisa, na tutawale hivi ambavyo Mwenyezi alivyotupatia kwa busara, kuvitawala na kuvitunza na sio kuviharibu, sio kufanya maangamizi kwa vile ambavyo Mwenyezi ameviumba. Hapana, ni kuvitunza. Mwenyezi aliviumba kwa ajili yetu, vitatufaidia sisi. Katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Kolosai, tumeambiwa kwamba tujivike upendo, maana wenyewe nini ndio kifungo cha ukamilifu. Tujifunge upendo, maana wenyewe ndio kifungo cha ukamilifu. Na tena anasema kwamba tufanye mambo yote katika nini? Katika jina la Bwana na tukimshukuru Mungu katika yeye. Fanye yote katika jina la Bwana, yaani jina la Yesu Kristo, tukimshukuru Mungu katika yeye. Ndugu zangu, tukirudi katika swala la upendo, utaona jinsi gani upendo ulivyotuunganisha. Ili tukio la leo, huu umati ulioko hapa, kwa kweli upendo ndio ambao uliounganisha watu. Ingekuwa watu hatupendani, wala hapa tusingekuja, hapa tusingekuja kabisa. Lakini upendo umetuunganisha wote tukaja hapa. Na tena Huu upendo umeelekezwa wapi? Huu upendo umeelekezwa katika kuwasaidia hawa dada zetu, masista hawa wadada wadogo. Upendo umetusukuma kwa ajili ya kuwasaidia hawa dada zetu. Na sasa na somo linasema kwamba tufanye hayo, kila tunachofanya tukifanya katika jina la Bwana, tukimshukuru Mungu katika yeye. Kwa hiyo ukarimu ambao tumekuwa tukifanya, akina baba UWAKA, ukarimu ambao wamekuwa wakifanya, wamekuwa wakifanya katika Bwana, katika Bwana, katika jina la Bwana, wakimshukuru Mungu, kwa sababu vyote tulivyo navyo, ndugu zangu wapendwa, si vyetu. Tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu, na hivyo tunaposaidia ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaposaidia, namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaposaidia hawa dada wadogo ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo aliyotupatia. Na tena somo likasema kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu. Tulifanye kwa moyo kwa Bwana. Kwa hiyo UWAKA, kile ambacho wamekuwa wakifanya, ukarimu ambao wamekuwa wakiufanya, majitoleo ambayo walikuwa wakiyafanya, hawafanyi kwa ajili ya kumpendeza mtu, wala si anasema mfanye kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu. Hawafanyi kwa ajili labda ya kumpendezesha sijui askofu, kumpendezesha sijui mama mkuu au nini, lakini wanafanya kwa Bwana. Tena wakifanyaje? Wakijua kuwa watapokea ujira kwa Bwana, ujira wa urithi. Naona wanafanya hicho kwa Bwana wakijua kwamba watapata urithi. Ndicho ambacho kwa kweli kinachowasukuma ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo wanafanya wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekuwa akiwatendea katika maisha yao kama kina baba, wanarudisha hiyo shukrani kwa Mungu, lakini kupitia kwa hawa masista dada wadogo, na hivyo wanafanya jambo jema, wanafanya jambo jema. Kumshukuru Mungu ni jambo jema. Na tena wanajitoa kwa moyo, wanajitoa kwa moyo sana hawa baba zetu hawa, wanajitoa kwa moyo bila kujibakiza kwa ajili ya dada wadogo. Na hawa kweli tunawashukuru kwa majitoleo yao hayo, kwa sababu wanafanya na wakijua wanafanya katika Bwana na sio kwa ajili ya mwanadamu, katika Bwana, na wakijua kwamba kuna kufanya nini? Kurithi. Anasema mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Kumbe wafanyi hivi vitu, wanafanya kwa malengo, na ni malengo yao ni kwa malengo ya huko juu, wanawekeza huko juu, wanawekeza huko juu. Ndugu zangu, tunawashukuru sana UWAKA katika hilo. Tunawashukuru kwa dhati UWAKA kwa majitoleo yao wanayofanya kwa moyo. Tujipongeze tena wana UWAKA mlioko hapa. Na wale ambao si wana UWAKA, basi tuwapongeze hao wa UWAKA.
Wanasaidia utume wa dada wadogo. Dada wadogo kama watawa wana majukumu yao wanayotekeleza. Kuna utume wao ambao wanaofanya kama dada wadogo. Wapo katika parokia zetu, parokia mbalimbali, wakitoa huduma mbalimbali, huduma za katekesi, huduma za sakristi, ufundishaji dini mashuleni, katekesi kwa wakatekumeni na kadhalika. Watoto wa komunio ya kwanza, kipaimara, amekuwa akifanya vitu vya namna hiyo. Vituo vya afya walionavyo, na zaidi sana vituo vya elimu kama hapa tulipo. Huduma hiyo ambayo wanatoa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa faida yetu. Hizo huduma wanatoa maparokiani huko kwa ajili ya watoto wetu wanaofanya nini komunio ya kwanza, kipaimara. Haya, hospitalini si wapi huko kwa ajili ya watu ambao wanaenda hospitalini kupata huduma za kiafya, na mashuleni kwa ajili ya watoto wetu ambao wanapata elimu na pia malezi. Elimu na malezi, kwa sababu elimu yenyewe bila malezi haiwezi kumfanya mtu baadaye akawa mtu wa maana. Unaweza kuwa na elimu nzuri, lakini kama huna malezi, hiyo elimu haikusaidii sana, haisaidii sana jamii. Lakini kama umepata malezi, ile elimu yako inakufanya uishi vizuri sana, vizuri na jamii, na jamii inafaidika. Kwa hiyo wenyewe wanaendesha shughuli hizi, taasisi za elimu kama hapa shule hii, na bado ujenzi unaendelea. Na mchango wa UWAKA, ukarimu wa UWAKA ndio unaowezesha mambo kama haya. Asanteni sana UWAKA kwa ukarimu wenu. Mwaka kesho tutakaporudi hapa kwa tukio kama hili, bila shaka watu watakuwa wanashangaa, kwa nyumba kama ile kule tunayoiona kule, lile ni bweni, lipo bado katika ujenzi. Tutakaporudi hapa mwakani, tutakuta kitu kinang'aa kabisa kule, kinang'aa vizuri kabisa kabisa. Na UWAKA bila shaka wataendelea kumsifu Mungu, wataendelea kujisifu kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya. Lakini si hapa tu, dada wadogo wana sehemu nyingine mbalimbali ambazo wanatoa huduma na miradi sehemu mbalimbali ipo. Ni mchango wa UWAKA unasaidia maeneo kama hayo pia. Pia ili dada wadogo waweze kutoa huduma ambayo ni bora, lazima pia waongeze elimu, lazima waongeze elimu, wakasome ili kusudi waje watoe huduma ambayo ni safi kabisa. Kwa hiyo pia dada wadogo wanajaribu pia kusomesha dada wadogo ili kusudi waje kutuhudumia vizuri zaidi. Na kama mnavyojua, elimu ina gharama yake, na gharama yake. Kusoma kuna gharama yake. Kwa hiyo dada wadogo wanajitahidi, na misaada kama hii sasa kutoka kwa UWAKA ndio inasaidia pia dada wadogo waweze kufanya nini? Waweze kusomesha dada wadogo ambao watatuhudumia vizuri zaidi. Kwa hiyo UWAKA, asanteni sana kwa mchango wenu, na msifanye nini? Msikate tamaa. Msikate tamaa.
Ni jukumu ambalo mlilopewa na jimbo la kusaidia hawa masista, basi ni jukumu ambalo ni endelevu. Basi mseme kwamba tumeshasaidia vya kutosha. Hapana, bado ni jukumu ambalo ni endelevu na tulifanye kwa moyo kabisa, kama Paulo alivyowaandikia Wakolosai, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kwa moyo kabisa. Kwa hiyo kazi hiyo, utume huo ambao UWAKA mmepewa, tuendelee kuifanya kwa moyo, na kama utaifanya kwa moyo hutakuwa na malalamiko yoyote, hutalalamika wala hutakuwa si na nini ndani mwako, si kinyongo au nini, utakuwa na amani kabisa kabisa, kwa sababu unajua unachokifanya ni kitu kizuri, unakifanya kwa Bwana, na yeye anayeona katika moyo wako basi anafanya nini? Anakupatia baraka. Na tena anayetoa kwa ukarimu hupata pia kwa ukarimu. Anayetoa kwa ukarimu na Mwenyezi Mungu anampa, anamjaza baraka zake pia kwa ukarimu. Na unapotoa katika shughuli kama hizi, shughuli ya kimungu, maanake hii ni shughuli ya kimungu kwa kweli, kwa sababu wapo hao kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuendeleza kazi ya ukombozi ambayo Kristo aliianza. Na yeyote anayeshiriki kazi kama hiyo hawezi kupungukiwa na wala hawezi kujisikia kwamba eti unafilisika kwa ajili ya kusaidia kazi ya kimungu. Hapana, hakuna aliyewahi kufilisika kwa kufanya au kusaidia shughuli ya kimungu. Hiyo haipo, haipo. Ndugu zangu, katika Injili tumesikia habari za Kristo na Yosefu. Watu wanamuona Kristo, hekima aliyokuwa nayo, wanashangaa, sema huyu si mtoto wa yule seremala? Hii hekima amepata wapi? Ndugu zake si wako hapa hapa. Yosefu wanasema pa alikuwa seremala, mwana wa seremala. Kumbe Yosefu na mwenyewe ambaye ni msimamizi wa UWAKA, na mwenyewe alifanya kazi, hakukaa tu. Alifanya kazi ili afanye nini? Aweze kunani familia yake, kutunza familia yake. Fanya kazi atunze familia yake. Na kawaida mwanaume ndiye anayetegemewa katika familia. Mwanaume ndiye anayetegemewa katika familia. Ninyi wanaume mnajua. Kunapokucha utaambiwa kwamba hakuna sukari. Baada ya masaa fulani utaambiwa kwamba hakuna chumvi. Baada ya masaa fulani utaambiwa kwamba hakuna mboga. Baada ya masaa fulani utaambiwa kwamba sio hakuna nini na kadhalika. Ndivyo ilivyo katika familia, kwamba mwanaume ndiye anayeonekana kwamba basi atunze familia. Kwa hiyo Yosefu na mwenyewe alihangaika kazi ya useremala ili aweze kutunza familia. Na mwanaume anayewajibika vizuri, kazi ya kutunza familia haiwi mzigo wala hata ikimbia familia yake. Lakini yule ambaye hawajibiki vizuri anaweza kafika mahali akaikimbia familia yake, kwa sababu mahitaji ni mengi, anaweza akakimbia. Yosefu alifanya kazi na sisi tufanye kazi. Sasa niliongelea kuhusu vijana hao ambao mmesema sio wamesahaulika au na nini. Sasa kama hawakuzoea kuwajibika, basi na wenyewe watafika mahali hata kufungia maisha ya ndoa, hata ingia maisha ya ndoa, kwa sababu wanajua kwamba katika maisha ya ndoa kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Kwa hiyo kijana anaamua kukaa tu, kukaa tu. Lakini anayewajibika kama Yosefu hata kata tamaa, hata atakapoanza familia anajua kwamba ataweza kuitunza familia. Basi ndugu zangu, katika ibada ya misa tumuombe huyu Mtakatifu Yosefu awaombee akina baba katika majukumu yao ya kifamilia, waweze kuyatekeleza vizuri.
Tumuombe awaombee ili kusudi Mwenyezi Mungu awabariki katika ukarimu ambao wanafanya kwa ajili ya dada wadogo. Na pia katika ibada ya misa tumuombe Mtakatifu Yosefu ambaye tunasema ndiyo mlinzi wa mabikira, awaombee hawa masista dada wadogo katika utume wao. Shirika liendelee kusonga mbele kupata wanachama wengi zaidi, na kadiri linavyopata wanachama wengi kadiri hivyo hivyo inazidi kusambaa katika parokia mbalimbali na katika majimbo mbalimbali. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, shirika liendelee kukua na kutoa huduma iliyo bora. Na mwisho kabisa, kama ilivyosema katika utangulizi, leo siku ambapo tunamkumbuka Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Katika sala zetu siku ya leo tuendelee kumwombea. Huyu alikuwa ni mfano mzuri, alikuwa baba mzuri, tekeleza majukumu yake vizuri kama kiongozi, ndiye aliyetuunganisha Watanzania. Ametuunganisha Watanzania tu, hatuulizani wewe ni kabila gani. Kama wewe unaanza kuuliza mwingine wewe ni kabila gani, nadhani na mdosari. Watanzania kwa kawaida hatuulizani wewe ni kabila gani au nini na nini. Mambo ya makabila tulishasahau, tulishaweka pembeni. Tunafanya kazi kwa pamoja. Huyu ndiye aliyetuunganisha tukajiona kitu kimoja na mambo ya kabila tukaweka pembeni. Kwa hiyo tunapofanya kazi pamoja tuangalie sisi ni kabila gani. Hapana. Baba Taifa aliweza kutuunganisha, na hata nchi nyingine kwa kweli wanatamani wangekuwa kama sisi wa Tanzania, ule umoja tulionao. Ukitoka upande mmoja wa nchi ukienda upande mwingine wa nchi hakuna shida, na lugha tunayo moja. Kuna nchi nyingine ambazo tunakuta kuna lugha mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyakazi uko hapa umehamishiwa sehemu nyingine, lazima ukajifunze lugha ile ya upande mwingine. Ukihamishwa kupelekwa upande mwingine, lazima ukajifunze lugha ile nyingine kule. Kwetu Tanzania hayo hayapo. Tumeunganishwa na lugha moja kwa ajili ya huyu baba wa taifa. Basi tumuombee na tuombee mchakato ule, mambo yaende vizuri, ili naye siku moja aweze kutangazwa mwenye heri na pia mwishoni atangazwe mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.